Ilikuwaje?
Juzi wakati upo safari walikuja hapa, Panyakaro alileta taarifa. Alipoleta taarifa hapa, ila wewe haukuwepo, ndo akaniambia yule kwamba yule mtoto aliyefariki yule jirani yako yule kwamba amefufuka amerudi. Sasa mimi sikuwa na cha kufanya. Wakati wewe haupo, simu yako haipatikani, ndo nikatafuta ngoma hapa nikusaidie majukumu kidogo. Tukatafuta ngoma na Panyakaroa, tukapiga ngoma, ndo tukaenda pale. Ni kweli yupo na mimi nilimuona, yani alifufuka kabisa.
Kabisa.
Nilimuona kabisa kwa macho yangu.
Anaonekana hata sasa hivi naweza nikamwona mimi.
Nilimuona, yani hata sasa hivi tukienda unamuona kabisa.
Ni mshangao. Siamini mimi.
Nilimuona mimi, niamini baba, nilimuona kabisa.
Katibu wangu, ili swala umelichukuliaje kama wewe kama katibu?
Naam, naam. Hapa hakuna jinsi. Ni kutafuta ngoma tupige ngoma. Wanakijiji watusaidie. Wewe ukisikia kama umeingiwa na kitu hicho nafikiri ni kitu cha kufumbia macho.
Lakini kinaingia akilini mtu kufa halafu kuonekana.
Kufa.
Hamna.
Uliwahi kulisikia wewe? Labda tulikuwa tunasikia kwenye mikoa ya mbali mbali huko.
Shinyanga ndo nilikuwa nayasikia sikia huko Mashinyanga wapi huko kwenye mamisikule.
Hicho ni kitu cha maajabu.
Sasa hili sio la kufumbia macho. Kijana wangu, chukua ngoma tukapige watu wakusanyike tuangalie tunafanyaje.
Naam baba. Sawa, kama ile tulikuwa tunakusanya wanida hapa. Hivyo hivyo yani.
Fanya hivyo kabisa tena muda huu huu.
Sawa. Ngoja nifuate ngoma ndani baba, usijali.
Sawa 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 kabisa, tufanye hivyo kabisa.
Haya sawa.
Ni kweli.
Mambo ya nida haya. Sawa, nifuate ngoma.
Ni kweli ni kitu cha maajabu sana. Mwenyekiti, kuna jambo ya kuongea bwana, ni kupiga ngoma ili wenyekiti watusaidie.
Yaani ipigwe kabisa wananchi waje.
Kabisa.
Wewe kijana lete ngoma. Piga ngoma kabisa. Piga, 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 piga.
Mzee Juma. Hodi hapo kwa Mzee Juma.
Karibu.
Mzee Juma.
Naam.
Mzee Juma. Mzee Juma. Njoo mara moja. Mzee Juma, shikamoo. Mzee Juma, mimi nimekuja kutembelea bwana leo. Ugeni wa roho ni mkubwa sana. Sasa Mzee Juma, nimekuletea taarifa mbashara bwana. Sawa. Huyu Dennis mtoto wa Mzee Kamianda aliyefariki.
Ndiyo.
Ndugu yangu nakwambia jana ameonekana kwenye mazingira ya nyumbani mwenyeni kwao.
Alifariki?
Yeye aliyefariki sasa kwamba humjui yule kijana yule aliyokufa.
Namfahamu.
Sasa amefufuka sasa. Yaani amerudi tena.
Ulimuona?
Yaani kwa nini nishuhudia kwa macho yangu hivi, nashuhudia kabisa marehemu anaongea anatembea.
Kabisa.
Kabisa pale kwenye nyumba ya Mzee Kamianda.
Sasa tufanyeje?
Sasa ndugu, mimi nilikuwa nafanya kazi ya uposta hapa sasa. Nafikisha taarifa kwa wanakijiji. Tuwe makini. Mimi kama mnavyojua naogopa kufa ndugu zangu, naogopa kufariki kabisa. Kwa ni mzuka, lakini sasa huonekani kama mzuka.
Sasa huo simuzuka kabisa.
Yaani unaonekana vizuri kabisa mwanadamu kama vile wewe hivi, kama hivi wewe.
Kabisa.
Ya, kabisa. Yaani anang'aa kabisa, mafuta ya kuwaka.
Sasa tufanyeje?
Sasa cha kufanya ndugu yangu, mimi nimekupa taarifa wewe makini. Muda wote unaweza kashangaa, amekutokezea. Haya, unafanyaje kutokezea? Haujui. Kwa mimi nakufikisha taarifa muda wote utasikia mwenyekiti ameitisha wanakijiji, sababu nishampa taarifa na yeye mwenyekiti.
Sawa.
Kwa hiyo ukisikia korokocho korokocho na wewe ufike haraka sana.
Sawa sawa.
Mimi ndio hivyo bwana, mimi naondoka sasa. Nikuache sasa, mimi naomba niende.
Haya, asante. Asante na kunipa taarifa hiyo.
Usijali mwenye hii taarifa ubaki nayo na wewe makini nayo.
Sawa sawa.
Ukimkuta jirani yako ambaye hajui naye mpe taarifa.
Sawa sawa. Asante.
Ukisikia taarifa hii au tangazo hili mjulishe na mwenzako.
Asante mzee mwenzangu.
Ngoja mimi niondoke.
Asante.
Nifike nyumbani naangalia kama watakuwa wameshaivisha mara. Tangu asubuhi taarifa ni ukose.
Haya, asante.
Piga itisha wananchi waje.
Watu! Watu! Wanakijiji, wanakijiji, wanakijiji. Wanakijiji.
Juma inabidi twende wote. Mzee Juma.
Naam.
Mzee Juma.
Naam.
Sasa nimefika hapo. Mzee Juma. Hapana, inabidi twende wote bwana.
Haya, twende.
Inabidi twende mara kile jambo ni kubwa. Nimekuta pale mwenyekiti ameshakusanya watu.
Twende tuangalie.
Sasa nakube twende.
Sasa twende tuangalie tu.
Twende tutapangia hapo mbele. Mzee Juma, nimekuta mwenyekiti amejaza watu. Sasa sisi tukikosa inakuwa ni hatari.
Sawa.
Unajua bwana, tatizo limekuwa kubwa sana. Twende kwa mwenyekiti tusikie bwana.
Wanabwamira oye.
Oye.
Wananchi wangu.
Ndio.
Nimewaita hapa, kuna jambo limetatiza.
Sawa. Sawa.
Kuna jambo limejitokeza hapa. Linatuchanganya na linatukanganya kabisa, kwa sababu kuna mtoto wa mzee Kamianda. Yule tuliyemzika.
Sawa.
Taarifa zimepatikana kwamba ameonekana na yuko kwao. Sasa nashindwa kuelewa mimi kama mwenyekiti.
Sawa.
Hivi mtu unaweza ukamzika alafu akarudi?
Yaliona.
Ni kitu akiingilia akilini. Haya tulikuwa tunayasikia Mwanza, huko Mambari, mimi nilikuwa sijawahi kuyaona.
Sawa.
Sasa nikaona niwaite ili tuangalie tunalifanyaje hili.
Ndio.
Siwezi kulifumbia macho.
Amina.
Na inasemekana anaonekana anapotea, anaonekana anapotea. Sasa nikaona twende kabisa tukahakiki kama yupo au hayupo. Sasa kwa sababu nishayaongea mengi kuhusu kilichotokea hapa kijijini, kwa ambayo niliyaongea, kuna mtu alithibitisha kabisa kwamba amemuona, aje aeleze.
Wananchi oye! Oye! Mimi kama bwana Panyakarawa nilishuhudia bwana hilo tatizo, sawa? Lakini walikuwepo wengine, akiwepo jamaa hapo, walikuwepo kwanza muhusika huyu hapa, njoo kwanza. Huyu ndo jamaa aliyefiwa na ndugu yake. Huyu jamaa. Huyu jamaa bwana hapa alipo anahitaji msaada wetu. Tumsaidie sisi wananchi, sawa? Tuweze kumsaidia hili jambo bwana litoke kwao. Kwa sababu moto alishafariki, yuko kwenye nyumba yao. Hana pa kwenda sasa hivi. Sijui sasa hivi anakaa wapi. Unasikia bwana mwenyekiti?
Na
Huyu jamaa tunahitaji kumsaidia sisi wanakijiji. We kama mwenyekiti bwana unayeshikilia kijiji chetu, unahitaji kufanya jambo. Sawa? Uende hata serikali nini huko bwana, ufanye mchakato wote utusaidie. Mzimu ni mzimu tu, sawa? Hujui kicho uleta mzimu hapa kijijini mwetu. Kwa ufanye mchakato tumsaidie jamaa awe salama kwanza. Kwa sababu huwezi jua.
ishia hapo. Mimi kama mwenyekiti, wana kijiji wangu mmeyasikia yaliyozungumzwa.
Ndio.
Naomba maoni yenu kuhusu hili lililotokea kijijini kwetu. Sawa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ukweli, kwa sababu hicho kitu ni kitu cha maajabu, na sisi hapa wenye kijiji tulikuwa tunajua kabisa huyo mtu amekufa zamani, lakini na mimi nimeshangaa kweli kusikia kwamba huyo mtu amefufuka tena. Mwenyekiti, mimi moyoni mwangu kwa sababu inaumia sana, msaada tunaweza tukasaidia huyu kijana, kama ni mchungaji, kama ni namna fulani, kama tunaweza tukakuta limeenda Basi we mwenyekiti ndiye utatupa maamuzi ya kwenda, tutafanya njia gani? Mwenyekiti, asante.
Sawa. Mwingine? Mwingine? Sawa.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuchangia. Mimi nilikuwa na wazo kama hili tatizo limetokea kwenye kijiji chetu, tutafute hata mchungaji tumpeleke pale atupigie maombi, na hapo kama ikishindikana, waganga wapo, waganga wa kienyeji na wenyewe waende watupigie ramli pale, tujue inakuwaje au tufanyie vitu vyao ili tunanili.
Kabisa kabisa hapo hapo. Hapo.
Asanteni.
Nahitaji wa mwisho mwenye maoni.
Mwenyekiti mheshimiwa, kwenye uganga hapo. Unasikia mwenyekiti? Mimi naona tuhusikie na waganga kwa sababu mganga bwana anayekuwa anajua mizimu, anampiga pale nini nini nini, mzimu anapotea. Hasa mchungaji kiweta pale, mchungaji ndugu yangu atapelekwa na yeye. Kwa tutafute mganga ahusike pale. Asanteni.
Sawa. Tukitoka hapa tukaenda hapo nyumbani kwa mzee marehemu. Mzee marehemu, huyo kijana wake anaonekana.
Yaani vizuri sana.
Tulipaswa tujiridhishe, tumuone wote wanakijiji.
Twende mshuhudie
Twende ili kujiridhisha, kuangalia hili swala. Twende tukashuhudie kabisa kama huo mzimu unaonekana live.
kabisa, mzimu upo.
Twende.
Sawa, hata mimi nimuone.
Twende.
Kweli kweli.
Karibuni. Mbona mmekuja mmeambatana? Kuna nini? Kuna shida gani?
Unaona?
Mwenyekiti, ongea naye.
Mbona mnashangaa? Semeni kuna nini?
Lazima tushangaye, wewe si marehemu tu.
Wewe sisi tulikuzika wewe.
Mimi hapa mlinizika. Mbona mnaongea hizo habari na sizijui? Mimi ni mzima, niko huko nafanya kazi huko mkoani.
Wapi hapo?
Niko Dar es Salaam nafanya kazi. Sema nimekaa.
Dar es Salaam ya kuzimu ya duniani. Wewe ulishafariki dunia bwana. Mbona tuzidi kutuchanganya akili?
Alafu inaonekana wewe ndio sasa ndo unanifuatilia sana.
Nakufuatiliaje?
Sijui nimekosea kitu gani?
Wewe tulishakuzika na kaburi lako liko pale hivi. Sasa wewe nashangaa unakufanya nini kwa tena unisaidie nini?
Mimi ni mzima.
Wewe ni mzimu sio mzima.
Nimekuja hapa nyumbani. Alafu mdogo wangu, kwa nini umeniacha hapa peke yangu nikalala peke yangu? Wakati unajua mimi ni kaka yako nimekuja kutembelea. Na unanikimbia.
Mimi unahisi niingelana na mzimu mimi?
Mimi mzima.
Wewe si ni mzimu wewe?
Inaonekana hiki kijiji kina matatizo sana hiki.
Hakuna tatizo lolote. Wewe hujaangalia kaburi hapo nyuma mwenyekiti. Wewe umemjua lakini.
Mimi nashangaa, yani aingie akilini. Huyu tulimzika 2018, nashangaa namuona.
Kwanza mwenyekiti, kabla hujaenda kwenye polisini, utafute waandishi wa habari redioni wapi wamtangaze huyu.
Hivi wewe ni binadamu wa kawaida?
Haya ni maajabu kabisa ya dunia nini?
Itakuwa mlikuwa mmerogwa nyie.
So kurogwa, mchawi gani wakuja kuroga kijiji kizima?
Mimi ni mzima. Na ninaomba wala msinikimbie wala msiniogope. Mimi ni mzima na mimi ni ndugu yenu.
Ndugu wapi wewe ni marehemu tu.
Mwenyekiti, tunafanyeje hapa? Maana wengine tunaogopa hapa. Tunataka tukimbie tukaangalie mazingira mengine.
Sasa nashindwa la kufanya.
Au kama
Bwana kijiji, mimi kama mwenyekiti nimemleta huyu kijana.
Sawa.
Nimemkabidhi nyumbani kwa huyu ni ndugu yake, namuona yuko vizuri.
Sawa.
Litakalotokea kwa baadaye, mimi sinipo mwenyekiti, nitayamaliza. Wewe ndugu yako huyo hapa, utaishi naye hapa ndani.
Sasa mani mwenyekiti, mimi siwezi nikarudi humu ndani. Huyu mwenyewe juzi au juzi hiyo hiyo alikuwa anakuja anapotea, anakuja anapotea. Sasa hivi nirudi humu ndani kufanyamo nini? Unaona mwenyekiti, mimi siwezi nikarudi humu ndani. Wananchi baadhi wanajua kuwa anapotea huyu.
Kweli kabisa yani.
Unaona?
Kweli. Alikuwa anapotea, anatokezea, anapotea hivi.
Sasa mimi kwani mimi nirudi humu? Yaani mimi mwenyekiti siwezi nikarudi humu.
Kabisa.
Yaani hilo siwezi kabisa. Yaani ni bora, yaani ili pakaepo amani, mimi nijue kuwa amani ipo. Nirudi nilipokuwa nimehifadhiwa tu. Kama sio hapo ni bora turudi wote. Mimi siwezi nikarudi humu ndani.
Sikia mdogo wangu. Mimi ni kaka yako. Nimeachia ziwa ukalishika wewe. Unaniachaje humu ndani na mimi kaka yako? Na nimekuja kwa ajili yenu ndugu zangu.
Siwezi kurudi baba.
Mimi ni mzima.
Njoo hapa tufanyeje? Tukae wote kama kaka yako. Nasikia? Mimi ni mzima wala mimi sio mzimu.
Mimi hamna.
Naomba usiniache.
Nawaomba wana kijiji mnisaidie. Siwezi nikaingia humu ndani. Yaani nawaombeni mnisaidie.
Wewe ni ndugu yangu.
Iko hivi.
Ukinitelekeza nani atanipokea?
Nisikie. Nisikie. Wewe umekimbia kwenye uongozi, si ndio? Sisi ndio serikali. Tumekuja ili tukurudishe hapa. Lolote litakalotokea nipo, wanakijiji wangu wapo, ndio tunakuja kulimaliza sasa.
Mimi siwezi nikarudi ndani.
Mimi nimekuleta kama mwenyekiti uwe hapa ndani.
Mimi siwezi nikarudi humu ndani. Yaani mtu anapotea.
Lakini mwenyekiti, tulikuwa tunataka kwenda kwa mtaalamu bwana.
Mtaalamu. Inawezekana?
Inawezekana.
Kama kuna njia tunaweza kufanya.
Unamchukua mtoto wa moto kabisa unamweka mwenye ndani akiliwa. Wewe unapomwambia huyo jamaa bwana eti akakai na huyo jamaa ni swala gumu. Unanielewa? Ni kazi ngumu wakati huyo mtu kabisa mwenyekiti. Unajua bwana mwenyekiti, huyo mtu ukimpa bwana mkono anapotea.
Kweli?
Ukimpa mkono anapotea.
Ishawahi kutokea kabisa.
Jana hiyo ndio nendo jaribu. Nikajaribu. Fanya uone mwenyekiti.
Wewe kama
Jamani, mimi ni ndugu yenu.
labda mwenyekiti, babu ukienda vibaya huko. Utajijua. Mimi naona juzi wewe nenda.
Mimi siamini, unajua.
Uende ukamuulize mawili matatu uone sasa.
Wana kijiji.
Naam.
Ndio. Kwa hili jambo ambalo tunalo hapa, huyu tulijua tulishamzika muda mrefu.
Sawa.
Ila leo tunaye.
Ndio.
Ni jambo la kushangaa, lakini tusishangae kama mimi mwenyekiti.
Ndio.
Naona tumkaribishe.
Haina shida bwana mwenyekiti. Hakuna shida.
Sasa kijana, karibu. Njoo. Karibu kwa wananchi wako. Karibu sana.